Men are just dogs, trash. Men are just everything, everything else apart from good.
Men are thieves.
Mm.
Yeah. Mbona on this specific day, on our wedding day, mbona amekuja?
Kwani kuna makosa?
Eh, kuna makosa.
Mimi ndio nimemuita hapa, sio wewe.
Ah, mbona hukuniambia na kam?
Ona msichana, peana simu sasa. Unataka kuni
Unataka kunichapa? Oh, so huyo apparently ndio guest singefaa kujua na kam, si ndio?
Msichana uza ni nyamaza.
Ninyamaze nini?
Ai, hapana. Hapana, hapana. Hapana, msijaribu kupigana. Msijaribu kupigana. Omba.
Hiyo mimba uko nayo iko na how long? Na usijaribu kusema hauna.
Mbona ulikuja kwa basi kama uko na harusi? Kama uko na mimba.
Kevin kazini yangu.
Alikupea mimba.
Hujachoka kuzaa watoto watatu? Hiyo message imekuja sasa, hebu malizia kusoma.
Okay, amesema.
Hiyo story imeisha.
Siwache kwanza nisome hiyo.
Story yake hivyo imeisha.
Okay, tulia tulia sasa.
Amesema ati mkimaliza kutoka hapo si hata utamleta pia mimi nimkule.
Hii mambo hii.
Hivyo ndio anasema.
Bro. Unajua nikipiga huyo msichana niko na right ya kumpiga lakini.
Hapana, hapana. Ah, mimi sitaki niongezee ma.
See the way she's very
Kuna vita hiyo.
Eh?
violent and very dramatic.
Okay, sawa. Hiyo ni disrespect gani man?
Mambo ya breakup imetokea wapi surely?
Break up.
Nikuulize, umepata manzi yako ako na mimba, si ndio?
Mm.
Ya mwanaume mwingine and she isn't ready to do away with it.
Ndio.
Sasa yes, anataka to break up.
Utafanya nini? You're pregnant. What are we going to do? Ah!
Hapana.
And we are going.
Hmm?
I'm sorry. I'm sorry.
You're sorry, hiyo mimba utatoa?
What?
So utafanya? Na mimi siwezi endelea kulea mimba ya mwanaume mwingine. You know the issues zenye nimekuwa nazo na huyo baba mtoto wako wa kwanza. Tena hizi ni issues zingine unataka kuniongezea.
Hmm?
Hapana, it's not going to be like that.
Haya, hapana.
Tulia bro, tulia,
Usijaribu kulia.
Wasichana walai sijuangi mnatakanga aje for
tulia, tulia, tulia.
Hmm?
real.
Tulia.
It's not about.
I've sacrificed a lot for this fucking girl over here.
Yes,
Lakini sasa ako na mimba ya mwanaume mwingine.
Yes, yes, tulia, tulia bro, tulia.
Okay, fine. I'm sorry. I'm sorry basi.
You're sorry.
Tulia bro.
Itasaidia na nini?
Ah, tulia bro.
Hapana.
Haya sasa, si tupe simu sasa. Please. Tupe tu simu.
Hapana, hiyo mambo ya simu si tumesema iishe. Kwani tena bado unataka simu?
Simu tu mama. Just a phone, please.
Mpe Sara, mpe tu simu, umuridhishe tu tafadhali.
Peana simu tu tumalize hii story.
Sara.
On, on.
Sawa basi, leta.
Thank you. That's my girl.
Ndio hii.
Mbona mpaka mko na mabete tena, lawama ni gani?
Na tufungulie sasa.
Sara, mfungulie simu. Usikuwe hivyo. Ah, usikuwe hivyo Sara.
Na mi sielewi mbona huyu mtu ako hapa in the first place.
Hiyo tutasort tu. Usijali.
Oh, ni sanitize ama nianze?
Acha kupe tu.
Okay, tuende call logs. So tunaanza na call logs. Tafadhali naomba tu kama ako tu sawa, mimi nawaombea tu. Si umesema tu mko sawa.
Ni nini? Ni nini shida iko wapi?
Ah,
Uko na shida?
Wacha tuingie kwa call logs. Kuna Kevo,
Shida ni nini? Ni unakaa tense.
kuna Christian.
niko sawa.
Hapa naona hakuna. Lakini mtu mwenye mnaongeanga naye sana ni Kevo.
Kevo nini?
Hmm? Kwa call logs. Kwa message.
Nini?
Nani Kevo?
Kevo ni kazini yangu.
Cousin, cousin. Fine.
Okay, sawa. Tuende WhatsApp. Bado naona mmechat na Kevo. Umempea emoji za love.
Yeah.
Umemwambia niseme tu. Nisome tu. Hmm?
Kwa nini?
Kwa nini nini?
Nisome.
Kwani kuna shida? Si tumalize hii mambo tuende.
Okay, can I check?
Kwa
Utaki sehemu kwa kamera, can I check?
alimwambia unajua babes, niko na mimba na mtu wangu anakuja. So nasikia venye amemwambia Kevo ati unajua niko na mimba na mtu wangu anakaa.
Eti?
So tutafanyaje?
Na hii ni ya when? Mm-hmm. Last week.
Last week. Hmm? So
Tusiargue. Just tell me. Kevo ni nani? Umesema kwanza ni your cousin. Cousin.
hmm?
Kevo ni kazini yangu.
Alikupea mimba
Hujachoka kuzaa watoto watatu? Tena nataka kuzaa mwingine, eh?
ama niendelee kusoma? Hmm? Anajua namwambia ati nataka tu replace juu hao watoto wengine walisha dead.
Ni hivyo sasa.
Hmm? Eh. Eh?
So mtoto akifa ina maana kwamba anaweza akareplacewa na mwingine, right?
Mm. Sara simjaribu.
Please.
Ah, lakini makosa kama
Nikikuongelesha naomba unijibie, sawa? Usifanye tena nipate hasira tena.
hapana, usijaribu kupata na.
Sawa, ndio maana basi namuongelesha tu pole pole. Haya.
Please.
Hmm?
Kevo ni nani?
Simwambie tu uongee.
Don't tell.
Kevin rafiki yangu wa church basi.
From cousin to church.
Kevo ni kazi yako church.
Rafiki yangu wa church.
Hmm?
Since when ukaanza kufika kanisa? Nilikuwa cha wendi church.
Since hizo siku hujakuwa nimekuwa nikienda church.
We, hapana.
Unajua umekosea na nini, si ujaribu kuapologize.
Hapana. Hmm?
Please.
Hmm?
Niambie tu Kevo ni nani?
Unaona unajua umekosea, si ujaribu kuapologize.
Because hizo story unaniambia, they aren't making man.
Mwambie tu kweli kitu ishe.
Please.
Tafadhali, tafadhali Sara, omba tu.
Hiyo mimba uko nayo iko na how long? Na usijaribu kusema hauna.
Mbona ulikuja kwa basi kama uko na harusi? Kama uko na mimba.
Simwambie tu kweli mambo ishe.
Hata yeye anajua hawezi nipea mimba.
Hmm?
Hata yeye anajua hawezi nipea mimba.
Si unajua umekosea na bado usi cool down, unajua umekosea, so apologize.
Hmm?
Mwambie tu kweli, apologize hata.
So you have been using me, all right?
I've not been using you.
So mimi upewe mimba kule sababu mi siwezi kupa, right?
Si hivyo. It's not si hivyo, si hivyo.
Unakumbuka nikikuuliza, can we get our own child? Unakumbuka excuses zenye ulinipatia? Tukifanya hivi nini nini nini. Si nilikubali. Tukasema wacha tulee huyu mtoto wako at least afike class 3, at least sasa ndo tujue venye tutapata mwingine, right?
We. Hmm.
Please talk to me. Sitaki nikasirike.
Hapana, muongeleshe Sara. Unajua sitaki lawama mingi.
Sawa eh.
Hmm?
Cool down, takupiga
What? What?
Acha kujibu na madharau.
tena, takupiga tena.
Si amesema amekuwa akikusupport. No, hata wewe mwenyewe uliniambia kiudemu tumetoka naye far, sijui tumefanya nini, unaona?
Nini? Ombe msamaha hii mambo iishe. Imagine ujaribu kuwa apologetic.
Sara, usikue hivyo, usikue hivyo, nataka.
Fine, I'm sorry.
Hmm?
Basi apologize vizuri, apologize vizuri.
Pole basi. Pole, pole Ann basi.
Apologize vizuri kumwangalia.
Sasa Sara itakuwaje?
Sema ni kama dharau.
Unajua mimi sitaki.
Unajua mi sielewi hii issue yote imetokana juu ya simu.
Hmm?
Hii issue yote imetokana juu ya simu.
Eti?
Hii issue yote imetokana juu ya simu.
Hapana, si at least tu mimi unajua mimi nimekuja kama guest wenu hapa. Hata mmenifanya hata nimekanja hata sijakula. Mimi mlikuwa mnakuja kunichapisha nini hapa? Hmm?
Basi pole.
Eh?
Ni sawa, pole.
Sasa itakuwaje?
Mi
Hmm?
Mwambie tu kweli.
huyu mtu kwanza amenichapa, kwanza amenichapa, kwanza amenichapa, kwanza amenichapa.
Amesema apologize. Hakuna makosa samehewa. Amesema Amesema hakuna makosa.
Huyu dem amenichapa, huyu dem amenichapa.
Mwambie tu kweli. Sahau, sahau.
Na amenichapa siku ya harusi
Hata kama
Okay, sawa.
yangu.
Sio tulikuwa tushamaliza.
Amenichapa siku ya harusi yangu.
hadi harusi yeye ndo ametengeneza.
Ah ah.
Ona venye amekufanyia vitu
Angechagua siku ingine
Pesa yote
mingi.
kunichapa siku ya harusi yangu.
nimekuwa nikisave at least ndo kama tunataka mtu wetu. Aha. Aha. Should I continue?
Hapana.
Apologize.
Should I?
Fine, I'm sorry.
Oh, fine, I'm sorry.
Apologize vizuri. Mwambie tu vizuri.
Hapana tafadhali. Msikuwe na hasira. Si Sara.
Sorry na kucheat. Okay, hiyo mimba tunafanya aje? You are sorry. Hiyo mimba unataka tuifanye? Hiyo ni maji basi tuseme tutamwaga.
Hmm? Sara, si mjaribu kuongea msikie.
Aha.
Unajua sasa uzuri nimependa, at least mmerudi. Mmecool. Sasa at least mnaongea.
Sasa pesa yote nimekuwa nikisave nitafanya?
Hmm?
Mimba ndio hiyo tayari uko nayo.
Yeye ndiye anafanya hii kitu yote ikuwe so dramatic for nothing.
Kwa nini?
For nothing. It's so dramatic for nothing.
Kweli hapo umekosea.
Aya, nifanye nielewe venye naifanya ikuwe dramatic for nothing.
So dramatic for nothing.
Please make me.
Kwanza yeye alikuita hapa, mbona alikuita hapa in the first place?
But hiyo ni kitu tushamaliza.
Hapana.
Ah ah.
Ah ah.
Unataka kuturudisha pale kwenye tushatoka.
Hapana, hapana.
Hmm? Sara, si mjaribu kuongea. Sikiza, msikize.
Lakini man, huyu msichana hizo vitu zote nimemfanyia.
Hmm?
Everything.
Hmm?
Sasa hii mimba usually nitapeleka wapi? Atapeleka wapi?
Mimba nitaweka.
You know, for real I love this girl, okay? And I wasn't ready to lose her.
Unampenda?
But sasa what are these, man?
Lakini hata wewe Ann, surely you clearly know we can't have a child. Mbona unataka tu tushinde?
Basi tulikuwa tumeongea hiyo kitu.
Unataka tuanze kuongelea hizo vitu mbele ya watu, honestly.
But hizo okay, hautaki tuziongele. Basi tulikuwa tumeongea.
Mi mimba mi niliona nitaiweka tu instead of wasting money going to hospitals all the time. Me, I can't live like that.
But pesa ni yangu ilikuwa inawestiwa, sio pesa yako.
It's okay, me I can't live like that. Ulikuwa ukafikiria emotional burden ilikuwa on my side. Ulikuwa ukafikiria hiyo time yote nikienda hosi I was so happy, oh, let's go to the hospital. Did you think of that? You didn't think of that. Did you even ask me if I want to do that stuff? Did you? You didn't. You just want a baby. Oh, let's go to the hospital. Let's do. You didn't even ask.
Mm-mm.
Sa mi nikae mi nitaeka mtoto.
Hmm?
Sasa hivyo ndivyo ukaona. Hata huwezi niambia that babe, okay, haitoweza, tufanye hivi na hivi.
Wewe umeona venye umereact sahi, if I told you that, what could you have done? Probably hata ungenichoma wewe ama hata uniue.
Hapana, lakini hawezi kuchoma. Si mko hapa tu mnaongelea.
Ah, ah, hapana, hapana.
Hakuna story.
Me have already.
Uh-uh.
Tulia, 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 tulia.
Uh-uh. Tulia.
Lakini hata it's not fair.
Wacha.
Venye unifanyia it's not fair.
Hmm?
Si fair.
Hapana. Si unaona amekuwa US amekuwa akikusupport man.
It's not. Asi hata mi nime
But this is how you have to pay me, right?
Ah, tulia, tulia bro, tulia, tulia bro, tulia.
It's not about paying.
Hmm?
No.
Ah, tulia, tulia.
It's not about.
I've sacrificed a lot for this fucking girl over here.
Yes.
Lakini sasa kuna mimba ya mwanaume mwingine.
Oh, yes, tulia, tulia bro, tulia.
Okay, fine. I'm sorry. I'm sorry, basi.
You're sorry.
Tulia bro.
Itasaidia na nini?
Ah, tulia bro.
Hapana.
Do you know how she feels? Ama unanidharau just because I'm a girl like you, right?
No, you see that's the problem. Sasa hizi vitu zote zimetokea wapi surely?
Si vitu zote. Okay, we nini unanifanyia surely?
Hmm?
Tulia bro, tulia.
Oh, I'm sorry.
You're pregnant. What are we going to do? Ah!
Hapana.
And we are going.
Hmm?
I'm sorry. I'm sorry.
You're sorry, hiyo mimba utatoa?
What?
So utafanya? Na mi siwezi endelea kulea mimba ya mwanaume mwingine. You know the issues zenye nimekuwa nazo na huyo baba mtoto wako wa kwanza. Tena hizi ni issues zingine unataka kuniongezea.
Hmm?
Hapana, it's not going to be like that.
Tulia bro, tulia, tulia.
Haya, hapana. Usijaribu kulia.
Ah, tulia, tulia, tulia.
Wasichana walai sijuangi mnatakanga aje for real.
Hmm?
Tulia, tulia bro, tulia bro. Acha maneno.
Hmm?
Hapana. It's not going to be like that.
Unapenda huo demu, unampenda.
Of course I
Yeye ndiye ana overthink.
Unampenda.
do.
Yesu nampenda. Tulia, tumeshafanyika.
Yeye ndiye ana overthink honestly.
Kubwa kama hii.
Sasa imefanyika vitu zote nimeinvest.
Fine, I'm sorry.
Hiyo pesa itarudi surely.
Ai, pole, pole. Tulia, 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 tulia bro, tulia.
Sawa.
Yes, nimemwambia naweza, but she isn't even
Sawa, sawa, sawa,
Ndio hiyo, ndio
apologetic.
sawa.
hiyo, ndio hiyo.
Leave me.
Hmm?
Ah, tulia, tulia, tulia.
Hapana. Mbona nakataa?
Tulia bro.
Kuja kuja.
She's being dramatic for nothing.
Eh?
I'm trying to apologize.
Unajua sasa wewe ndio umeleta hizi stuff zote. Kama ungeleta simu mara ya kwanza, venye nikwambia leta, leo unaniambia
Hapana, lakini we mbona uko hapa?
okay basi wacha basi mimi.
Okay, issue yake ni kuapa. Issue yako nayo kuwa na mimba, unaenda kulala huko na wanaume wengine. So it means utaanza kuniletea magonjwa bila mimi kujua, right?
Tulia bro.
Eh?
Okay, and listen.
Listen, listen, what?
Listen.
Fuck you.
Haya, hapana. Msijaribu. Wacha
Hiyo mimba unataka nipeleke wapi?
Usifight
Nimejaribu kukuelewa sana by this man.
If you won't calm down, we won't talk.
hapana.
Just calm down.
Haya sawa, okay sawa.
Wacha apologize.
Sawa, ehe, nimetulia.
I'm sorry.
Haya, nimetulia. Okay.
I am sorry.
Nieleweshe basi.
I'm sorry.
Hiyo mimba tunaifanyia nini? Oh, sorry, you won't solve anything. Hiyo mimba unataka tupeleke wapi?
Mimi yani hiyo mimba mi nitaiweka. Me, I'm tired of going to the hospital every time. Honestly, I am sorry, but I'm going to keep that baby.
Hmm?
Ah, bro, tulia, tulia, tulia.
So you want a breakup, right?
Tulia.
You're the Me, I didn't say break up.
Sijafikia hapo.
You see, I told you she's dramatic.
But what do you mean?
Hizo vitu zote zimetokea wapi?
Okay, sawa.
Break up imetokea wapi on our wedding day surely?
Okay, what does she mean? Akona mimba ya mwanaume mwingine, right?
Mi nimesema story ya break up.
Anasema aendi kuitoa.
Lakini
Let's
Sijasema story ya break up.
So tutaishi aje? Mi nitaenda aje kulea
ishafanyika sasa,
Mi
mimba ya mwanaume mwingine?
wacha apologize,
nimesema story ya break up.
Sorry.
ishafanyika.
Hapana.
Ishafanyika,
Sijasema story ya break
Ishafanyika.
hakuna kitu huwezi.
Hapana, msijaribu kulia.
up. Stop being dramatic for nothing.
Ishafanyika. Do you all just talk this out?
I am sorry.
Ishafanyika, imagine. Acha apologize.
Okay, we will talk, right? Hii mimba ako nayo. Tutafanya?
Lakini si unajua hata kama ishafanyika, acha apologize.
Hiyo mimba okay, ishafanyika, but still the conversation no huyo jamaa anaitwa Kevo, right? So mi umekuwa ukiniona tu kafala, si ndio? Eh?
Hivyo si kukuona kama fala.
Wewe umekuwa tu hapa ni kunitumia tu.
Si kukuona kama fala.
Hapana.
Every time you dey ask me for money, mi nakutumia.
Wewe huko unaniconsider.
I'm sure hata hiyo pesa ndio umekuwa ukitumianga huyo Kevo.
Huko unaniconsider.
Achana na maneno mingi, achana na maneno mingi.
Au, okay, ni siku gani ushainiambia I want this one nikakosa kukupatia?
Hapana.
Makosa yangu ni gani? Let me know, please.
Tafadhali, muongee tu msikizane. Muongee tu msikizane.
Okay.
Elewane tu, achana na maneno mingi.
Msikizane.
Sasa unaona ye mambo ya breakup imetokea wapi surely?
Umewaste pesa, umefanya vitu mingi.
Eh?
Mambo ya breakup imetokea wapi surely?
Nikuulize, umepata manzi yako ako na mimba, si ndio?
Mm.
Ya mwanaume mwingine and she isn't ready to do away with
Yeah.
Sasa yes anataka to break up.
it. Utafanya nini?
Mm?
Nani?
Yes, wewe ndio umesema to break up.
Okay, sawa, lakini huyo kijana basi ataenda wapi?
Wewe si ndio umesema to break up.
Sarasi amekuwa akiwa support.
Ulisema hakuna makosa iwezi samehewa.
Hmm?
Achana
Ulisema hakuna makosa iwezi
Hapana.
Ushamwambia kuna makosa haiwezi samehewa.
samehewa. Sasa acha apologize mambo ishe.
Ndio break up imetokea wapi?
Hmm?
Break up imetokea
Ulisema
Si unampenda tu,
wapi?
hakuna makosa iwezi samehewa.
so unataka Unampenda? Unampenda?
Msamee,
Nampenda.
Na wewe si unampenda?
muongee, msamee.
Let's work this out.
Ona
Hapana,
Bro, we
venye mmefanya hii
usilia.
msamee.
harusi kubwa imecost
Huyo ni Hii harusi yote.
Msamee bro.
Look at the cars,
Umekuwa
Manze.
look at the
a lot of
ukitumia pesa, ukitumia
And
time.
wazazi, watoto shuleni, bro, we msamee tu.
Some of us tumeacha kazi zetu ndio
You're sorry.
I'm sorry.
tukuje.
Bro, msamee.
Msamehe.
I'm sorry.
Unaona hii harusi yote.
Kotu, you're sorry.
Msamehe tu.
Hmm?
I'm sorry, Anne.
Unajua ishafanyika.
What do you want me
Unajua mnaona msamehe, mnaona that's betrayal, man.
No.
Lakini ishafanyika.
Ushamwambia
It's really hard.
Lakini ona
Juu mimi ni msichana na unanifanyia hivyo, right?
sasa, ona umeshafanya harusi
I'm sorry, Anne. I'm sorry.
Mimba amesema achani nayo, still wanaongea na huyo kijana, si ndio?
ya pesa mingi.
So, unataka nifanye?
Sasa wewe unajua
Tuongei na yeye.
Auongee na hii conversation ya last week.
Unajua utachekelewa,
Sara pia we shwali, hata wewe wachana na Kevo.
ukibreak up.
Eh, hapo kwa break up, mbona unataka tu break up?
Choose a struggle.
Ah, sijasema nataka, nimekuuliza. Sasa wataka break up au wataka nini?
Hizo mambo za break up wewe ndio umeanza. Mimi sijasema story ya break up.
Okay, nimekuuliza swali. Okay, niambie wataka tufanye nini?
Eh?
I'm sorry.
Hiyo sasa unajua yeye ameapologize.
Okay, sawa. Sorry, nimesikia, nimekubali.
She's sorry.
Okay, nimeaccept. Okay, hiyo mimba niambie tutafanyaje? Na mimi silei mimba yenye ya mwanaume mwingine.
I'm sorry. And I'm sorry.
Ni sawa, hiyo nishakubali. Usiseme basi mimba tutafanya nini?
Lakini unajua mtoto anakujanga na sahani yake.
Please answer my question. Ah, shut up. I'm not talking to you. Shut up. Jibie swali.
Hapana.
You clearly know you can't give me a child, so let's not talk about this.
Ah, bro, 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 bro,
And Sarah.
Ah, cheki. Hmm? Hapana, msijaribu
Pesa yote so nimekuwa nikisave ni ya takataka, right?
bro, bro.
Hmm?
Achana maneno bro.
Mbona ana
Fanyia vitu mingi sana.
Look at the beauty of all these cars. Angalia hizi vitu zote.
and I'm telling her I'm sorry.
Ona hii gown.
Eh.
Hmm?
I'm sorry.
Hapana.
Umejiangalia kwa kioo?
Hmm?
Have you seen a gown?
Silver, a silver necklace.
Hapana, cheki
Have you seen your gown?
Zingine.
Hmm?
Umejiangalia kwa kioo? Look at all this, man.
All this deco.
Manze, mimi nataka msikizane.
Respect.
Basi mimba nitatoa kama hivyo ndio unataka.
Amekubaia gari tatu.
Kuja, kuja. She has agreed.
Bro, kuja.
Amekubali.
Hmm?
Kama hivyo ndio unataka basi.
But kutoa mimba, that a crime.
Hamtaki atoe na mtaki muweke.
Sasa hata wewe unataka aje
But mbona
Mnatakaje?
sasa?
afanye hivyo surely?
Mnatakaje?
Sasa unajua yeye ako na plan, mbona amenipenda?
Ukitoa mimba huyo jamaa tena it will be another issue.
Utaki mtoi.
What if ukitoa anything happen ukufe, then tabaki na nani?
Utaki.
Nitakuwa nimewaluzi nyinyi wote.
It's okay.
Usiseme kitu kama hiyo.
Okay, I'm sorry.
Usiseme kitu kama hiyo. Usiseme kitu kama hiyo.
Mi kitu najua ni you have the capability ya kukuwa na huyo mtoi pia.
Hapana, Ann.
Okay, wacha tu tuangalie tena.
Come, come, come.
Wacha tu tuangalie nini nyingine tu, nimesikia message imevibe hapa.
Eh.
Hey.
Kevo tu.
Keva anamuuliza kwani mmemaliza harusi? Nasikia.
Yaani Keva alikuwa anajua hadi
Kevo kwani anajua?
Hmm?
mko na harusi. Keva alikuwa anajua mko na harusi bro.
Sikia mmemaliza harusi.
Muulize huyu.
Hmm?
Hata huyo Kevo, I don't know him. She's the one who knows him.
Ameniambia, amemwambia hata hiyo demu.
Ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo. Ni hivyo, ni hivyo.
Eh, soma, soma, soma.
Hapana, hiyo imeisha. Story ya Kevo si
Soma.
Keva alikuwa anajua uko na harusi bro.
tumeshamaliza.
Mimi sijui, ndo nashangaa tu Kevo.
Story ya Kevo si tumeshamaliza.
Okay, hiyo conversation ya lini? Hiyo message imekuja sasa, hebu malizia kusoma.
Okay, amesema siwache kwanza nisome hiyo.
Hiyo story imeisha. Story ya Kevo imeisha.
Okay, tulia, tulia, sasa.
Amesema ati mkimaliza kutoka hapo si hata utamleta pia mimi nimkule.
Hii mambo hii.
Eh, bro.
Hivyo ndio anasema.
Bro.
Unajua nikipiga huyo msichana niko na right ya kumpiga lakini.
Hapana, hapana. Ah, mimi sitaki niongezee ma.
See the way she's very
Kuna vita hiyo.
Eh?
violent and very dramatic.
Okay, sawa. Hiyo ni disrespect gani, man? Na huyo Kevo ni nani, by the way? Ni nani yeye?
Anamuuliza sasa.
Eh, ni hivyo.
Eh,
Sikiza, wacha
Ni hivyo, ni hivyo sasa, ni hivyo.
Kwa nini wataki somwe?
soma, soma tu.
Soma, soma, soma.
Alafu hii mambo hii.
Soma tu wajue sasa what next from here.
Yaani tumewaste time.
alafu hata ni vizuri hata kama amefika hata kwa harusi lakini tumemkula pesa mingi.
Tumeharibu wedding already.
Eh, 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 eh.
Hiyo ndio message ya jana. Hmm?
Bro, kwisha. Lakini acha maneno mingi. Umekuwa ukiwaste.
Sasa unaona kaa
So we
Eh, huyu Kevo venye anachangamka vizuri na
Ana message bado ziko mingi hapa, so sitaki. Hmm? Hapana, usilie. Hmm? Anasema ati huyo demu huh?
Ni hivyo. Hiyo story ya Kevo iishe. Acha nionge na Ann.
Huh?
Acha kugaslight hiyo simu, weka kando.
Acha nionge na Ann.
Hmm?
Hiyo story ya Kevo iishe, acha nionge na Ann.
Unajua huyo mtu
Mtaka kuongea na Ann.
Mm.
We. Hmm. Hata Keva anatuma bado ma message, lakini si bado naona huyu anakupenda. Eh?
Ann.
Pesa umekuwa mkitumia ni gani?
Si usonga hapa, songa hapa, songa hapa nani. Songa hapa, songa hapa muongereshe.
Pepa wewe.
Muongereshane mkiwa hapa. Unajua watu wanawaona.
Pesa yote tu umekuwa ukiniitisha mpaka nashangaa. Eh, pesa mbona siku hizi inaitishwa mingi mingi hivi? Kumbe ni yake, right?
Ann si hivyo.
Amesema hiyo pesa tumekula, hata pesa yenye ulikuwa Okay, sasa nimenyamaza basi, sitaki nichomee.
Ann si hivyo. Si hivyo.
Sasa hivyo ni aje sasa?
Si hivyo.
Yaani
Hata we Ann ulikuwa na expect nini hizo siku zote ulikuwa we hata wewe?
Ni okay, ulikosa nini? Ulikosa nini?
Ama unataka niseme?
Sema, ulikosa nini? Every time ungeni call niko kazi nini nini nini, niko kwako every time. Na kuko
Hiyo time huko unanipea attention, hiyo time uko kazi, ulikuwa unataka nipe attention na nani?
saa ngapi? Saa ngapi?
Ulikuwa unataka nani ani keep warm?
Really?
amesema sasa ati ukiwa US nani alikuwa anataka mkeep warm?
Eh.
We, Jesus Christ of Nazareth.
Hiyo time
Pia mimi niko huko, nani alikuwa ananikeep warm?
Hmm?
Ama mimi ni hita kivyangu nikitembea, right?
We, mambo imekuwa ngumu jo.
Mhm.
Simu.
I'm sorry.
Hmm?
Sorry won't solve anything.
Lakini sasa kwani yani unataka nikwambie nini? Si nimekuambia I'm sorry. Unataka nishinde nikisema I'm sorry?
Okay, sorry ita solve nini?
So, hmm?
You know what? I want my cash back. Sawa? No! Mi siwezi kuwa nikilea mwanaume mwingine. Ulete pesa yangu na usonge kwake. Huyo hiyo mimba mtalea naye na huyo mtoto wako siendelee kulea takataka tena.
Hmm?
Hapana nini?
Mm-mm.
Sara, unapenda Kevo ama unapenda Ann?
Simu yake iko wapi?
Mi napenda na ndio maana nimekuja
Ndio hii hapa.
Nipe simu yake.
kuolewa na Ann.
Ah,
Ningekuwa napenda Kevo si ningeenda kwa Kevo.
Nipe simu. Ne.
usijaribu kunini.
Na sasa mbona uko na Kevo like
Simu yangu iko wapi?
Ann ndiye hataki kuelewa.
unangoja?
Hmm?
Ann ndiye hataki kunielewa.
Ingekuwa ni wewe ungeelewa surely.
Hata yeye anajua.
Ungekuwa nini? Hmm?
Sijui mbona ana behave kama ajui.
You know what? Everything that belongs to me, I'm gonna take it back.